Makofi mazuri, haleluya. Amen. Salimia mwenzako, mwambie umebarikiwa sana. Salimia mwenzako, mwambie umebarikiwa, mwambie ako smart, mwambie uko smart. You look smart, you look beautiful, you look handsome. Mwambie unanukia vizuri, mwambie unanukia vizuri, mwambie unanukia vizuri, mwambie uko sawa katika jina la Yesu, mwambie uko sawa katika jina la Yesu. Alafu naweza pata nafasi ya kuketi katika jina la Yesu. Weka mkono juu, sema haleluya. Weka mkono juu, sema haleluya. Sema nimebarikiwa na baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Sema amina. Sema na laana ya aina yoyote ya kutamkwa, ya kuachiliwa, ya kutumwa haina nguvu, haina mamlaka juu ya maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ninatangaza mimi ninaishi kwa ajili ya neno linalotoka kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu, na siku ya leo niko tayari kupokea neno la uzima kwa jina la Yesu. Sema amen. Makofi, shangwe na vigelegele. Makofi, shangwe na vigelegele. Basi kwa dakika kidogo pia nataka tukimbie kwa maombi. Kumbuka siku ya leo tutakuwa na family prayer, tutakuwa tukiombea familia siku ya leo. Nilikwambia hakikisha umejulisha mtu wa familia yako aje, kwa sababu kubwa ambayo inasababisha leo nataka kuombea familia ni kwa sababu ya roho ya wivu iko juu sana kwa familia. Roho ya nini? Roho ya wivu iko juu sana, na pia familia zinaonewa wivu na familia ziko na vita nyingi. And today I want to pray for your family to overcome the spirit of jealousy, ama to overcome weapons za jealousy ambazo zinaachiliwa. Kwa sababu ya wivu mtu hufanya nini? Naanza kuachilia vitu ambavyo si sawa. Ningelipenda kuomba na familia yako, ningelipenda kuombea watoto wako. Watoto wanaonewa wivu kwa sababu wanasoma, mama anaonewa wivu kwa sababu ya kazi, baba anaonewa wivu kwa sababu familia inaendelea vizuri. Na ninaamini kwa maombi ya leo moja tu, familia yako iepushwe na ikombolewe kutokana na nguvu za wivu. Sema nguvu za wivu. Kama naamini, weka mkono wa kulia juu, sema kwa jina la Baba. Kwa sauti ya imani sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, siku ya leo ninaamini kwa maombi ya ukombozi juu ya familia, ninaenda kukombolewa kutokana na nguvu ya roho ya wivu. Chochote kibaya kinaachiliwa kinyume na jamii yangu kwa sababu ya wivu, natangaza kushinda leo. Sema natangaza kushinda leo. Sema leo natangaza kushinda. Nami nasimama kutangaza kwa jina la Yesu Kristo, mishale yoyote ya wivu leo tunaiondoa kwa jina la Yesu. Maneno yote ya wivu leo tunaondoa kwa jina la Yesu. Magonjwa ya wivu tunaondoa leo kwa jina la wivu. Makisirani, chochote kimeachiliwa kwako kwa sababu ya yoyote aliona wivu juu yako, natangaza leo, natangaza kuna nguvu za ukombozi, natangaza kuna nguvu ya ukombozi, mkombolewe katika jina la Yesu, na maisha yenu yende vile inastahili kuenda. Inua mkono juu, sema maisha yangu na ya jamii yangu itaenda vile inastahili kuenda. Sema tutasonga vile tunapaswa kusonga. Sema tutaishi vile tunapaswa kuishi kwa jina la Yesu. Sema wivu hauna nguvu ya kucontrol. Shekatalabasanda. Patie Yesu makofi na shangwe. Nataka tuombe, maana tuko kwa somo la Obeying the Great Commission.
Tumeitwa tuweze kuenda ili tukaweze kuleta wengi katika nyumba ya Bwana. Maana wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana, waliongezeka mno, walizidi kuwa wengi, wakaendelea na kuongezeka na kuongezeka nguvu, na wakazidi kukua wengi. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile nchi walikuwa wamejawa. Shetani yuko kinyume na kanisa kuongezeka. Shetani yuko kinyume na huduma kuongezeka. Hii ni vyema uweke kwa mawazo yako ya kwamba shetani yuko kinyume na watu wengi kukua kanisani. Shetani hataki wamama wengi wawe kanisani. Shetani hataki kanisa lifanye vizuri. Shetani hataki kanisa liendelee vizuri. Na kwa ajili ya hiyo, shetani hupinga na kuzuilia watu kuenda kanisani. Shetani hupinga na kuzuilia watu kuenda kanisani. Kukuja kanisani huwa umeshinda vita vya kuzuiliwa kukuja kanisani. Kukuja kanisani huwa umeshinda vita vya kukuja kanisani. Lakini tuko na wengi ambao bado shetani anatumia ujanja kuwazidi, kuwaweza, na anawazuilia manyumbani. So ni vyema na sisi tukaombee watu tukaweze kushinda roho ya kuzuilia watu. Paulo akasema tulitaka kukuja sana, hasa mimi Paulo, mara ya kwanza hata na mara ya pili, lakini shetani akatuzuilia. Kumaanisha kwamba shetani huzuilia watu kuenda kanisani. Shetani huzuilia wamama, huzuilia watu wasiende kanisani. Na kwa sababu huweka vizuizi, kanisa linapaswa kuomba kinyume na vizuizi vya shetani. Exodus chapter 1 verses number 8, tunataka kuomba na hiyo maandiko inasema, basi akainuka. Sema akainuka. Shetani ashindwe. Sema akainuka. Sema akaja. Sema akachukua nguvu. Sema akaingia kwa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia kwa mamlaka mfalme asiyemjua Yusufu. Akachukua mamlaka mfalme asiyemjua Yusufu. Akainuka mfalme asiyejua Yusufu. Kitu cha kwanza aliona ni kwamba wana wa Israeli ni wengi. Cha pili ni kwamba shetani hataki kanisa watu wakuwe wengi, na nimekuja kutangaza katika jina la Yesu, kanisa la Winners tutaonekana wengi kwa jina la Yesu, tutaonekana wengi kwa jina la Yesu. Nasema adui yako anapaswa akikuona anaona wewe ni wengi katika jina la Yesu. Inua mkono juu, sema mimi ni wengi. Inua mkono juu, sema mimi ni wengi. Sema kibiashara mimi ni wengi. Sema mimi ni wengi. Sema mimi ni wengi. Unapaswa kuonekana na watu wasiokupenda, wanapaswa kukuona wewe ni wengi. Wasiokutaka wanapaswa kukuona wewe ni wengi. Wanaokuchukia wanapaswa kukuona wewe ni wengi. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, natangaza maadui zako hawatakuona vile wanataka, watakuona jinsi ulivyo, watakuona jinsi ulivyo. Wanayetaka kuona ukishindwa wakuone wewe ni mshindi. Wanayetaka kukuona ukianguka wataona ukiinuka kwa jina la Yesu. Wanayetaka kuona ukipungua waone ukiongezeka, waone ukiongezeka, waone ukiendelea, waone mipaka yako ikipanuka, waone biashara ikiongezeka. Uongezeke katika mambo ya Mungu, uonekane unaongezeka. Sema amen. Nasema wakikuona hivi kuanzia leo, yeyote.
Mabadiliko na hata waiona vile anataka kwa jina la Yesu. Nakataa wanaonichukia kuniona vile wanawaza, nakataa hiyo. Nakataa wasionipenda kuniona vile wamewaza, nakataa. Natangaza wanione opposite ya vile wanawaza, wakuone opposite ya vile wanawaza, wakuone opposite ya vile wanafikiria. Sema amen. Weka mikono juu, patia Yesu makofi mazuri. Wale wote wamengoja sana wakuone chini, wamengoja sana waone mabaya juu yako, hawataishi kuona hiyo, hawataishi kuona hiyo, hawataishi kuona hiyo. Waone opposite, sema amen. Waone opposite, sema amen. Waone opposite, sema amen. Waone opposite, sema amen. Na ikizidi mpaka waote ndoto, waote ndoto zako vile ulivyo katika jina la Yesu. Wakuonee na supermarket, waote ukiendesha gari, wachanganye na ndoto zao, ndoto ziende tofauti, waseme kwa nini namtakia mabaya, lakini ninaota vizuri kumuhusu. Sema ni Mungu, sema mimi ni mali ya Mungu, sema haleluya. Natangaza kuanze kuwa na mabadiliko ya kimaisha, natangaza kuanze kuwa na mabadiliko ya kimaisha, kuanze kuwa na mabadiliko katika maisha yako, kuanze kuwa na mabadiliko. Inafungua njia zako, inafungua vitu vyako. Wakujenga nafungua mjenge, wakununua nafungua mnunue, wa biashara nafungua biashara zenu, nafungua watoto wenu wasome, nafungua muendelee, nafungua mkule vizuri, mvae vizuri, mwishi vizuri, muendelee vizuri katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu za kumshukuru Mungu kwa sababu ya maisha mazuri. Yalabashanda rababazaya eketerebeyesikatarababoshanda ikatarababashanda rababosa. Milele, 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 Mikono yako tumwambie Bwana asante kwa maisha ambayo unanipa. Mwambie Bwana asante kwa maisha ambayo unanipa. Mwambie Bwana asante, asante, asante Bwana. Asante Mfalme, asante Mtakatifu, asante kimbilio, asante tegemeo, asante Bwana wa majeshi, asante Mfalme wa amani. Pokea sifa, pokea utukufu Baba, pokea heshima Bwana, katika jina la Yesu sema amen. Haleluya. Tusome, tusome, tusome pale. Biblia inasema basi akatokea mfalme mmoja kutawala Misri. Akatokea mfalme mgapi? Mmoja kutawala Misri, asiyemjua nani? Yusufu. Akawaambia watu wake, sema mfalme na watu wako, sema roho ya kutokezea na watu wako, sema roho ya kuinuka na watu wako. Tunawakamata nyote siku ya leo, na tunatangaza kuwashinda, na tunatangaza kuwashinda, na tunatangaza kuwashinda, na tunatangaza kuwashinda katika jina la Yesu. Maandiko yanasema akaambia watu wake, angalia wana wa Israeli ni wengi na tena wana nguvu. Angalia basi mstari wa 10, haya na tuwatende kwa akili wasije wakafanya nini? Wakaongezeka. Waefeso 6:11 inasema basi vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Akasema tuwatende kwa akili, yani tuwapige kwa ujanja. Nataka tuamke tuanze maombi yetu hapo kwa dakika ambazo tumesalia nazo katika jina la Yesu. Nataka tutapakae kanisa nzima, nataka tutapakae kanisa nzima kwa sababu ni kuomba. Hapana kuomba kama umeweka mikono kwa mfuko, omba kama unapiga makofi. Hapana, omba kama umesimama. Hii ni maombi ya vita. Kuna aina nyingi ya maombi na hii ni maombi ya vita. Na maombi ya vita watu wanaomba wakiwa kunakuwa na some movement. Nione watu wakigawanyika kule nyuma. Shalaba shandarabazia. Mtu wa vita, Bwana ni mtu wa vita, ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina, ni mtu wa vita, Bwana ni mtu wa vita. Tutapakae kila mahali, tutapakae kila mahali, tutapakae kila mahali. Amen. Geuka mwenzako mwambie ni maombi ya vita. Geuka mwenzako mwambie ni maombi ya vita. Sasa hapana tarajia kitu kingine. Kwa hivyo nataka kukuwe na movement katika jina la Yesu. Tunainuka kinyume na roho gani? Ya kututenda kwa akili. Hii ni roho ya kukupiga na haujui inakupiga. Tunataka kuinuka kinyume nao. Weka mkono wa kulia juu, shetani ashindwe. Weka mkono wa kulia juu, rudia nyuma yangu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Maandiko inasema akainuka mfalme, akaingia kwa mamlaka, mfalme asiyemjua Yusufu, na akaona ya kuwa wana wa Israeli ni wengi na tena wana nguvu, ikamsumbua, akahisi vibaya. Kwa nini wana wa Israeli ni wengi? Kwa nini wako na nguvu? Sema hii ni roho ambayo haitaki watu wengine wakuwe na nguvu. Sema hii ni roho ambayo haitaki watu wengine wafanye vizuri. Ni roho ambayo ni ya kujitakia. Sema ni roho ambayo ni ya kujitakia. Na sasa kwa jina la Yesu, sema ninainuka kinyume na kila roho ya kuinuka kinyume na huduma hii ili kututenda kiakili, tusiongezeke, wamama wasiongezeke, vijana wasiongezeke, watoto wasiongezeke, Wageni wasiongezeke, watu wasiokoke. Sema ninainuka kwa jina la Yesu, ninakiri moto wa Roho Mtakatifu, kwa maana Mungu wangu ni moto ulao, na Bwana Mungu umelifanya neno lako kinywani mwangu kuwa kama moto. Ninainuka na moto kinyume na kila roho katika ulimwengu wa roho na katika mji wa Kericho iliyo kinyume na huduma hii kuongezeka katika jina la Yesu. Haya, weka mikono yako pamoja, anza kuomba katika jina la Yesu. Weka mikono yako pamoja, anza kuomba katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, roho ya kuinuka, roho ya kuinuka, weka mikono yako pamoja. Nasema kila mtu anaomba, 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 kila mtu anaomba. Weka mikono pamoja, omba kwa ajili ya kanisa. Tangaza kila roho ya kupigana nazo, tusiwe wengi, tusiongezeke, tunapigana nayo roho ya kuinuka kinyume na huduma hii, pambana nayo katika jina la Yesu.
Katalabashanda rabazia, katalabashanda rabazia, katalabasanda rabazia, katalabasanda rabazia, katalabasanda rabazia, ikatalababasanda rababazia, katalababasanda, ikatalabakashinda, ikatarabakasinda, makateria babasanda rabazia, rikateria kababasanda, rikateria kabarabasanda, maluba zakatalabasa, maluba zakatalabasa, maluba zakatalia bazanda, rika bababazia, rika bababazia, rika bababazia, rika barabasanda, rika talabasanda, rika barabasanda, rika barabasanda, rika barabasanda, rika barabasanda, ikatalabasanda, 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 rika bababasanda, ikatalababasanda, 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 ikatoria kabasanda, rebabushanda rabasa, rebabushanda rabasa, rebabushakatalabazia, makatalababasa, katalababasa, italababasanda. Kila roho ya kututenda kwa akili inainuka kinyume nayo, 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 inainuka kinyume nayo. Kila roho ya kututenda kwa akili inasimama kinyume nayo, inasimama kinyume nayo, inasimama kinyume nayo, ninaipinga, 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 ninaipinga katika ulimwengu wa roho. Natangaza kupinga katika ulimwengu wa roho, natangaza kupinga kila roho iliyo kinyume na huduma hii, ninaipinga kwa jina la Yesu, ninaipinga kwa jina la Yesu, ninaipinga kwa jina la Yesu. Katalababashanda, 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 katalakababashanda, katalakababashanda, katalakababasanda, rikababasanda, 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 rebabushanda rabasanda, rikatarabasanda, rikatarabasanda, rikatarabasanda. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila roho ya kuinuka haitaweza katika jina la Yesu. Natangaza haitaweza, natangaza haitafaulu kwa jina la Yesu. Ushalabasanda rababasika. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Inua mikono yako juu na tangaza kwa maisha yako kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, kila roho ya kuinuka kukupunguza, kila roho ya kuinuka kukuondoa, natangaza ishindwe kwa maisha yako, natangaza ishindwe kwa maisha yako. Kila roho ambayo inaona vibaya kwa ajili unaendelea vizuri, natangaza uishinde, natangaza uishinde. Sema amen. Keti chini dakika moja, tunasoma mstari wa 11. Mstari wa ngapi? Basi wakaweka wasimamizi juu yao. So kuna kitu waliweka Juu yao. Kuna kitu waliweka wapi? Juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba wakawawekea wasimamizi ili waweze, wakawawekea wasimamizi juu yao, wawafanye nini? Wawatese kwa mizigo yao, wawatese. Sasa kumbuka, mfalme alisema aje? Tuwapige kiakili, tuwatende kiakili. Na sasa kiakili ni aje? Wamewaendea kwa kazi, wakawaongezea tu kazi na wakawawekea wasimamizi. Wale wanafikiria ni kazi, kumekuwa na mabadiliko ya kikazi, lakini kumbe ni vile vile, lakini wameongeza watu wa kuwafanyisha kazi na kuwafinyilia. Watu wa kuwafanya nini? Watu wa kuwafanyisha kazi na kuwafinyilia. Maandiko yanasema ya kwamba wakawawekea wasimamizi ili waweze kuwatesa. Simama juu tuombe hilo ombi tena katika jina la Yesu. Chochote cha kuwekwa kinyume na wewe, chochote ambacho ni nini wameweka kikaweze kukutesa, ni nini ambayo imewekwa ya kusumbua maisha yako, ni nini ambayo imewekwa inatatiza biashara yako, ni nini ambayo imewekwa inatatiza njia zako, ni nini ambayo imewekwa inatatiza afya yako, ni nini ambayo imewekwa ndio inasababisha mambo yaende vizuri kwako. Nataka tuombe tunapoombea kanisa. Weka mkono juu tena kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninainuka kwa ajili ya kuamini. Ninasema imeandikwa, akasema tuwapige kiakili wasije wakaongezeka. Maandiko inasema wakawawekea wasimamizi juu yao ili wawatese kwa mizigo yao wasiongezeke. Ninainuka asubuhi ya leo, chochote ambacho kimewekwa cha kusababisha huduma hii isiongezeke, huduma hii isiongezeke, tunainuka kinyume nayo katika mji wa Kericho. Sema tunainuka kinyume nayo, sema tunainuka kinyume nayo. Anza kuinuka kinyume na chochote ambacho kimewekwa cha kuzuilia huduma hii kuendelea, cha kuzuilia huduma hii kuongezeka, tunainuka kinyume nayo. Weka mikono yako pamoja, weka mikono yako pamoja, weka mikono yako pamoja. Ondoa katika ulimwengu wa kiroho, tangaza kila ambacho kimewekwa cha kuzuilia wamama, kila ambacho kimewekwa cha kuzuilia wazee, kila ambacho kimewekwa cha kuzuilia watoto, kila ambacho kimewekwa cha kuzuilia watu ili wasiongezeke katika huduma hii, ninainuka kinyume nayo. Nainuka kinyume nayo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sisikii sauti ya mikono, sisikii sauti ya mikono. Watu wanaomba, watu wanaomba, chochote kimewekwa cha kuzuilia, chochote kimewekwa cha kuzuilia, tunakiondoa, tunakiharibu, tunakiondoa, tunakiharibu, tunakiondoa, tunakiharibu. Chochote cha kuwekwa usiku, chochote cha kuwekwa popote kinyume na huduma hii katika mji wa Kericho, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto. Weka mikono pamoja. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
Tunaondoa katika ulimwengu wa roho, tunaondoa katika ulimwengu wa roho, tunaondoa katika ulimwengu wa roho, tunatangaza kuondoa
Chochote kimewekwa, chochote kimetamkwa, chochote kimewekwa, chochote kimetamkwa, chochote kimewekwa, chochote kimetamkwa kinyume na huduma hii, tunatangaza chochote kimewekwa cha kuzuilia huduma hii isiongezeke, tunakiondoa sasa, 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 tunakiondoa sasa. Tunalaani kila cha kuwekwa kinyume, tunalaani kila cha kuwekwa kinyume, ninalaani kila cha kuwekwa kinyume, kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni. Natangaza kung'oa, natangaza kung'oa, natangaza kung'oa, natangaza kung'oa, natangaza kung'oa. Tunang'oa kila pando lako shetani katika mtu, tunang'oa kila pando lako shetani, tunang'oa kila pando lako shetani, tunang'oa kwa jina la Yesu. Sisikie sauti ya mtu, sisikie sauti ya mtu, sisikie sauti ya mtu. Imeandikwa, msimpe ibilisi nafasi. Imeandikwa, msimpe ibilisi nafasi. Imeandikwa, shetani asipewe nafasi. Tunatangaza shetani hauna nafasi, hauna nafasi katika huduma hii kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ekatalaba, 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 eshandaraba, eshakatalaba, ekatalaba, ekatariabazanda, ekatariabazanda, rebakatoria bazanda, rebakatoria bazanda, rabashonda labazika, rabazeka, rabazuka, rababoshanda rabazaya, makatala bazeke, eketalabazeka, shandu kabaluzaya. In the mighty name of Jesus, sema amen.
Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Keti chini tena kidogo, tunasonga mstari wa 12. Sema amina. Tell your neighbor something is happening. Something is happening. Amen. Verses 12, Bible inasema, lakini kwa kadri yalivyowatesa, ya walivyowatesa. Sikiliza, saa zingine unapaswa kuomba neema ya kupitia vitu zingine. Maandiko yanasema kadri walivyowatesa. Sasa hila yao na njama yao ilikuwa ni nini? Tuwatese ndio wasifanye nini? Wasiongezeke. Sasa wakaamua kuimplement vitu zao. Bwana asifiwe. Saa zingine Mungu anaweza tumia silaha ya adui yako ku prove your enemies wrong. Mungu anaweza akatumia silaha ya adui yako kuthibitishia adui ya kwamba hapa hauwezi. Maandiko yanasema ya kwamba kadri ya walivyo watesa, the more walikuwa wanawatesa ndivyo waliongezeka. Kwa hivyo kwa adui ilikuwako tunawatesa msiongezeke. Kumbe Mungu naye akasema nitatumia hiyo, naye Mungu akachukua hiyo akaitumia akawaongeza. Nasema uende opposite ya vile maadui zako wanataka. Nasema uende opposite ya vile maadui zako wanataka. Wanaotaka uanguke, natangaza uinuke kwa jina la Yesu. Wanaotaka uende chini, ninaomba uende juu kwa jina la Yesu. Wanaongojea ufilisike, hautafilisika, ndio unaongezeka. Natangaza kwa jina la Yesu, wakikuendea kwa madawa wakuharibu, usikuwe sawa, ndio ukuwe sawa zaidi, ndio ukuwe sawa zaidi, ndio ukuwe sawa zaidi, ndio ukuwe sawa zaidi. Wanaofanya bidii ufutwe kazi, natangaza ndio upewe promotion, ndio upewe promotion, ndio upewe promotion. Wanaofanya bidii uharibikiwe kibiashara, biashara yako imultiply, biashara yako imultiply. Weka mkono juu, sema haleluya, sema haleluya, sema ninaenda kinyume na vile maadui zangu wanataka.
Geuka mwenzako mwambie usicheze na Mungu. Geuka mwenzako mwambie usicheze na Mungu. Nani alikuambia madawa yana nguvu kufanya mtu
vile unataka? Mungu ni nani? Mungu ni nani? Vile ambavyo waliwatesa,
walikuwa wanazaa katoto kamoja kamoja, wakaanza kuzaa mapacha. Hey, Farao anasema ai, zamani walikuwa wazae mapacha, kwa nini tangu tuanze kuwatesa ndio mambo yao imeanza
kukua mzuri? Ninaomba kwa jina
La Yesu. Wale wanapanga baya sana juu yako, vile walianza kupanga vibaya, ndio ianze kukua vizuri kwako, ndio ianze kukua vizuri kwako, ndio ianze kukua vizuri kwako, ndio ianze kukua vizuri kwako. Wenye wanachunguza maisha yako, maana wanataka iende chini, waone ukienda juu, waone ukienda juu, waone ukienda juu, waone ukienda juu, waone ukienda juu. Wenye wanangojea ufilisike, hakuna kitu kama kufilisika. Enda uongezeke. Sema multiplication anointing, sema multiplication anointing, sema multiplication anointing, sema multiplication. Hallelujah.
So kwa hivyo saa zingine ni vizuri kukuwa na maadui sampuli hii. Geukia mwenzako mwambie maadui sampuli hii ni wazuri. Geukia mwenzako mwambie kuna maadui ambao ndio wanasababisha Mungu afanye vitu zaidi ya vile vile. Kumbe hata saa zingine matendo ingine ya maadui zako huwa ni maombi yako kwa Mungu. Maana wamesema tutawatesa na tutawafanyisha kazi washindwe kuongezeka. Kumbe siku hiyo vile wanafanya hao watu hawataongezeka, kumbe ndio Mungu amesema sasa ndio wataongezeka. Kumbe saa zingine watu wanaweza wakakuinukia kukuleta chini, kumbe hiyo ndio season yako ya kuenda juu. Nasema kumbe hiyo ndio season yako ya kuenda juu. Watu wanaweza wakakutoka ili uanguke, kumbe kutoka kwao ndio kuinuliwa kwako. Kumbe kutoka kwao ndio kuinuliwa kwako. Kumbe kutoka kwao ndio kuinuliwa kwako. Ninasema kwa jina la Yesu, kila mipango ya adui kinyume na wewe, ninaomba Bwana aitumie kukuinua katika jina la Yesu. Wewe ambao umefuatwa sana, geuka mwenzako mwambie, sema kufuatwa. Wewe ambaye unafuatwa sana na wamekupitisha vita mingi. Kuna watu hapa mnapitia vita mingi sana, na hivi vita vyote ni vya kukuweka chini. Nataka nikuambie, jiangalie vile unaenda juu, jiangalie vile unaenda juu. Wote watainuka kinyume na wewe, lakini bado ndio unaenda juu. Bwana asifiwe. Maandiko inasema wakapanga njama za kumuua Yusufu, na wakasema Yusufu tutamuua kwa sababu ya hii ndoto yake. Sawa sawa. Sasa wakasema tumweke kwa shimo, tumuue, tufanye gani, tufanye gani? Wakasema tumuuze. Sema tumuuze. Wakamuuza kwa Waishmaeli, wakamuuza nchi ya mbali. Wakajua huyu tumemuondoa, ndoto zake hazitawahi timia tena. Kumbe hawakujua hiyo kumuuza kwa Waishmaeli ilikuwa ni transportation ya kumfikisha kwa destiny yake. Kuna watu walifutwa kazi ndio maisha yao ikainuka. Kuna watu walifutwa kazi wakaenda wakaanzisha biashara, wakajiuliza kwa hiyo kazi nilikuwa nafanya nini? Mambo yote hayatendeki tu kwa ubaya, kuna mambo yanatendeka kwa wema katika maisha yako. Wakasema tumuuze huyu jamaa, hii ndoto yake haitawahi fanya nini? Kumbe hawakujua hiyo kumuuza apelekwe, kumbe ilikuwa ni transportation. Ndio kama zako mwambie Mungu anaweza tumia maadui zako kukutransport. Shetani ashindwe, geukia jirani yako mwambie Mungu anaweza kutumia maadui zako kukutransport the other side. Ninasema tu, lakini yuko kwa moyo wangu na si yuko kwa siasa mimi. Nasema tu. Nasema vile nilisikia, sijui kama ni kweli. Nasema nilisikia walisema tukiimpeach Gachagua 2 weeks atafanya nini? Atakuwa ameisha kabisa. Ni mfano tu napeana, mmenisikiliza? Ni mfano napeana, si huko huko. Napeana mfano, msianze sema niko huko, si huko huko. Najaribu kutumia mfano, naona ni Mungu ameniletea. Wakasema hii jamaa tukiimpeach siku wiki mbili jamaa atakufa. Huyu jamaa hatawahi sikika tena. Tunachukua hiyo tu for example peke yake, lakini mambo ya siasa tu hatuchukui. Si sawa? Tumaana hapa iko watu wa Gachagua, hapa iko watu wa Mandula wa Kichana, watu wa Deep iko watu wa UDA hapa, iko watu wa ODM. Ni ukweli ama ni uongo? Si sote tuko hapa? Sasa mimi nasema hii hatuichukulii serious, tunatumia mfano.
Sasa wakasema hii jamaa tukiondoa tumeiondoa kabisa, haitawahi inuka tena. Leo kama zako mwambie anointing ya opposite. Leo kama zako mwambie anointing ya opposite kufuata. Leo kama zako mwambie anointing ya opposite kufuata. Mwambie anointing ya opposite kufuata. Wanakupiga uende chini, ndio sasa, ndio sasa. Leo kama zako mwambie ndio sasa. Leo sasa hakuna mtu ajui nani Gachagua, hakuna mtu amjui. Na unajua alikuwa yuko hivyo. Alikuwa yuko hivyo. Lakini sasa vile walimtoa, hiyo ndio ilimfanya nini? Ndio ilimweka juu. Najaribu kusema ya kwamba visilaha ambazo watatutumia, watumie nazo kukupiga ikue hivi, ndio hizo hizo Mungu anazichukia, anazichukua, anazitumia ukue hivi. Wanazitumia ukue hivi, Mungu anazitumia ukue hivi. Wanasema si tulimuuza akufe, kwani tumemuuza akafika mahali alikuwa anaenda. Waishmaeli wakaenda na wao tena wakaenda wakamuuza Egypt. Kumbe walikuwa wanampeleka mahali ambapo destiny yake inafaa kukuwa fulfilled. Kumbe walikuwa wanampeleka mahali ambapo kenye Mungu alimwambia huko ndio inafaa kutimia. Inaomba maneno mengine ya watu sio jina wanakuharibia, ni kukusambaza, wanakusambaza. Kwa sababu saa zingine ukiongewa kwa uzuri watu hawataki kusikia uzuri wako, lakini maneno mbaya kukuhusu kila mtu anataka kusikia. Sasa watu tano kama walikuwa wakujui watataka kukusikia, siku hiyo watajua, oh, nani Eunice? Oh, sasa wamejua Eunice, walikuwa wajui Eunice. Na kulingana vile hao watu ni maexpert wa kukuongea vibaya, lazima hao watu watataka kujua Eunice ni nani. Ah, halo, halo. So saa zingine unaweza mwambia Bwana, kama kwa hii kanisa yenyewe nilikuwa ninaombaga God tupatie favor kwa mji wa Kericho. Nimeomba Baba tupatie favor. Tunatangaza kuenea. Tunaenea katika mji. Mungu akaniambia Simiyu, unajua jinsi ya kuenea? Unajua ni mbinu gani itatumika? Hey, wacha tu. Tutatumia mbinu ya uchungu lakini mtaenea. Hey, toka wenzako mwambie kilitokezea. Kilitokezea. Simiyu hajawahi ongewa vile aliongewa. Hata mtu mwenye ajui Simiyu alikuwa anaongea kuhusu Simiyu. Unajua Simiyu? Unajua Simiyu? Na hata ajui Simiyu na hata mjui. Lakini sasa kwa sababu favor ilikuwa inatuingia kwa hii town, ilikuwa imefika kiwango kila mtu hii town lazima ajue Simiyu ni nani. Amen. Leo Mungu atukuzwe. Ndio kama zako mwambie leo Mungu atukuzwe. Leo nikipita hata nipitane na mama akiwa na mimba, katoto kanakika mguu, kanasema kumbe huyu ndio Simiyu. Leo ninaingiaga supermarket, mama amebeba mtoto naangalia nyuma, mtoto anabaki akiniangalia anasema kumbe ndio Simiyu, ni vile hajui kuongea. Leo nikipita mahali nikipata watu tatu wamekaa, ninawaachia topic. Yaani mimi hivi vile mnaniona, it's a moving topic. Nikipita tu pa, watu hawezi endelea na kenye walikuwa wanaendelea, wana drop. Ndio kabisa zako mwambie wana drop. Wananichukua. Huyu ndio Simiyu. Haleluya. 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 Saa zingine hii kupigwa unapigwa na mdomo ni Mungu anakusambaza. Ni Mungu anafanya nini? Ni Mungu anakusambaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So mbinu aliyotumia kuangamiza nayo Mungu aliitumia kuwaongeza. Nasimama tu kuwaombea kwa jina la Yesu. Wale ambao mko na vita ya kazi, ninaomba Mungu atumie hiyo vita kukupatia nafasi nzuri kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu akupatie, atumie hiyo vita kukupatia nafasi nzuri katika jina la Yesu. Wale ambao mnatukanwa, Mungu atumie hiyo matusi kuposition maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Simama juu kwa miguu yako katika jina la Yesu, na uinue mikono yako na mwambie Mungu asante kwa umbali ambao nimefika. Ni maana mbali umenifikisha Bwana. Ebeneza Mungu wangu, mahali nimefika ni wewe Bwana.
Ebeneza
Ashindwe. Makofi na vigelegele. Namuenza Mulungu wangu aniokula.
Namuenza Mulungu wangu
Amen, amen. Kufikia mpaka hapo, nataka tuingie kwa ibada ya sifa na maabudu. Kumbuka leo tuko na ibada ya kuombea nini? Familia. Na nilikuagiza kuja na watu ya familia yako, maana kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu, ningelipenda kuitoa kwa jamii yetu, kwa sababu jamii nyingi haziendelei kwa sababu ya kitu kimoja, roho ya wivu. Roho ya nani? Roho ya nani? Wivu. Na kama kuna watu wanaoneaga mtu wivu, ni watu wa karibu, watu wa marafiki, watu wa familia, watu walio karibu na wewe ndio husumbuka sana na vile unavyofanya katika kimaisha. Na ningelipenda kuomba na wewe. Kuna watoto masomo imekuwa ngumu kwa sababu ya mtu fulani ako na wivu na hao watoto. Kuna familia mambo hayuko sawa kwa sababu mtu fulani aliwaonea wivu. Tunataka kuinuka kinyume na roho ya wivu. Sema roho ya wivu. Wangapi wako tayari tupigane na roho ya wivu kwa familia? Lazima utaendelea. Ndio unashangaa kibiashara unaendelea vizuri, unafanya nini? Unaendelea vizuri, kuna watu fulani wakijua papa na haribika. Unajua tuko na watu mnafanya vizuri, kila mkiendaga nyumbani, mkirudi kinaumana. Kuna watu mkienda village, mkirudi mnakuwa wagonjwa. Kuna watu wako hapa, mlimwaga mawe ya kufanya nini? Ya kujenga. Mpaka wa leo umejenga. Hata stori za kujenga si hizo uliachana nazo. Mpaka mawe sasa imekuwa nyumba ya wadudu, nyasi imemea. Kuna watu wako hapa, siku ile ulisema unataka kujenga, tangia siku hiyo ndio mikosi yako ilianza, ndio shida zako zilianza, maana walisema hiyo haitawezekana. Kuna watu hapa mambo yako ilianza haribika wakati tu ulisema kuna kitu unataka kufanya, nataka kununua gari, nataka kujenga, nataka kufanya, nataka kupeleka mtoto university. Hapo ndio vitu yako ilianza kuharibika. Leo Mungu amenipaka mafuta ya upako, nataka kudili na hizo vitu kwa familia yenu, na ninataka kila familia irudie project yake kwa jina la Yesu. Nataka kila familia irudie project yake kwa jina la Yesu. Na kama kuna familia ambazo zinapigwa na magonjwa, leo tutatoa magonjwa, na mimi nataka niwahakikishie no more sickness in your family. Na waambie ukweli, leo itakuwa hivyo. Sema amen. Sema amen. Na wale ambao wameanza lemewa kusomesha watoto, karo ya shule imekuwa ngumu, tunaenda kufungua pia hiyo kwa jina la Yesu. Ukiweza kuambia tunaenda kufungua kila kitu. Ambia tunaenda kufungua kila kitu. So Mungu akubariki sana mtazamaji wangu, hakikisha umeniangalia saa 6 kamili kwa Apostle Pm Simiyu ninapokuja kuongea kuhusu kile ambacho kimekuja kupigana na wewe ama kukuweka chini. Tunataka kupigana na Goliath wa familia yenu. Sijui Goliath wa familia yenu ni nani, sijui ni nini ndio imekuwa Goliath kwa jamii yenu. Tunataka kupigana nayo leo kwa jina la Yesu. Share video hii ili ukaweze kuwa baraka katika jina la Yesu. Sema amen.